Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, waziri mkuu wa mambo ya ndani na utawala wa kimataifa ameweza kusikitishwa na kifo cha ghafla cha kamishna wa kaunti ya Lamu Louis Rono kufuatia kuugua, ambapo aliweza kuiaga dunia tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2024. Mheshimiwa CS Kithure Kindiki kwa kutumia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa X maarufu kama Twitter hapo mbeleni ameweza kusambaza taarifa hii. Ila mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, kulingana na Mheshimiwa CS Kithure Kindiki ni ya kwamba uongozi wa serikali Kenya Kwanza umeweza kumpoteza kiongozi jasiri, hasa kutokana na jinsi ambavyo Louis Rono aliweza kuhudumu katika taifa la Kenya eneo la Lamu kwa zaidi ya miaka 28 bila dosari yoyote ile, na kuwa kiongozi sahihi kwa kutumia mfano bora. Na kwa kweli kutokana na kipindi kigumu na ujumbe aliyoweza kuandika CS Kithure Kindiki, tungeweza kuwatakia waweze kuwa na nguvu na uponyaji wa haraka.